Na msiingie kwa hii porojo ati ni ID peke yake ni ya kupigia kura. Hapana, ID ni ya kupata SHA. Rais alitangaza akasema hii ID imekuwa expensive kwa mtu ambaye ana hustle. Ndiposa akaniambia nitangaze ya kwamba ID itapewa Wakenya wote bure. Ile shilingi 300 ulikuwa unalipa ndio upate ID mara ya kwanza bure. Ile 1,000 ambayo ulikuwa unalipa ndio ureplace ID sasa ni bure. So nyinyi mwende mwambie wale wako nyumbani huko, hata kama uliwacha ID yako kwa chang'aa, mama Bima awache ipotee, chukua ingine mpya. Because ni more expensive kwenda kulete hiyo. Ngine uko na deni ya nini na umekunywa siku mingi. So ni afadhali uende uchukue hii bure, ndio wale ambao wanatumia ID kulipia deni wajue kwamba sasa hawatashika ID ya mtu, ikuwe ni bure, wajue kwamba it's cheaper to get a replacement. So tuko tayari kuenda namna hiyo, na msiingie kwa hii porojo ati ni ID peke yake ni ya kupigia kura. Hapana, ID ni ya kupata SHA. ID ni ya kulipa wazee wenye wamezeeka wapate ile malipo yao. ID ndio inakusaidia kuwe na M-Pesa yako. So hakuna vile tutakataza Wakenya wote services because hatujapewa ID. What we are doing here is to facilitate a common citizen of Kenya to get basic services by getting the right documentation yenye itamsaidia. So hao watu karibu 100,000 ambao hawana ID kwa West Pokot tunataka tuwafikie. Alafu sasa ikiisha, hao watu pia wapate nafasi ya kwenda kuregister wakuwe wapiga kura mwaka kesho. Na hao watu wote wameumia kwa miaka mingi, kwa sababu hata sheria iliwekwa kwamba hao watu wasipewe ID mpaka wafanyiwe vetting. So maswali hapa ilikuwa ni mingi kuliko ya clinic. Yeah? Nauliza baba yako ni nani, alitokea wapi, wewe ni Pokoti ya Kenya ama Pokoti ya Uganda? Yeah? Maswali mingi yenye haiwezi saidia kitu. Rais juzi alisema border counties zote kutoka hapa Pokot kwenda Trans Nzoia, kwenda Bungoma, kwenda Busia, kuelekea Siaya, kwenda huko Homa Bay, kuingia Migori, kwenda Narok, kwenda Kajiado, kwenda Taita Taveta, kuingia Kwale na ipige kona tena ikuje Lamu namna hiyo mpaka hapa. Alisema hizo ni kaunti nyingi sana, it does not deserve kuumiza Wakenya kusema kaunti hizo zote yenye imezunguka Kenya pamoja na yenye iko ndani kama Samburu na Turkana na Baringo kwa mfano na hata Isiolo, wote walikuwa wamejumuishwa. Zaidi ya counties karibu 20, watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kabla hawajapewa ID. Rais alipoingia akatangaza uhuru wa hizo macounties, kila mtu apewe ID yake bila kuulizwa maswali mengi ambayo yalikuwa anaulizwa, na akasema kila Mkenya aulizwe swali sawa kwa Kenya nzima. You cannot punish somebody because he's from Konyao. Yeah? You cannot punish somebody because anatoka Todonyang. Lazima Wakenya wote waweze wakaulizwa maswali sawa na wahudumiwe sawa. First waliita low potential area. Second wameita sasa closed districts. And third wanakataza pia upewe cheti ya kuwa Mkenya. That has stopped since the president came in. Jamii hizi ya pastoralist areas, ukiona saa hizi kwa sababu ya kiangazi, watu wengi wameenda sehemu mbalimbali kutafuta nyasi na maji. Kwa hivyo wengi wao wangefika ofisi na ofisi zingine ziko mbali. Ndipo unaona tumekuja na magari 20. 14 yenye tumeleta na county government na our MPs wamejaza. Tutakuwa na magari 22 yenye itakuwa na live capture machines. 20 ndio itatembea kwa ward, kila kona ya ward. Hii siku moja ilikuwa inaitwa ile ma counties ama districts. Inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa closed districts. So tumekuja hapa to open West Pokot. Yeah?
And the northern frontier yote, kutoka hapa kwenda Turkana, kwenda Marsabit, kwenda Isiolo, kwenda Baringo, kwa Elgeyo Marakwet, huko Samburu, uingilie pale Mandera, ukuje Wajir, ukuje Garissa, ujione Tana River na uende Lamu. Hawa ni watu ambao wamesahaulika na wako kwa boda ya Kenya. Hii ni boda ya Kenya na Uganda, boda ya Kenya na huko ni South Sudan na Ethiopia, boda ya Kenya na Ethiopia, boda na Kenya na Somalia, namna hiyo mpaka huko chini.
Sasa tukianza hii mambo ya registration, hii ya 100% ya shule, farmers, hiyo mambo yote. Sasa rais akatuambia hata hii ya registration hii, watu wenye watasort hii problem ni chiefs. That is why when the question of vetting was removed, the person who was given the responsibility afanye hiyo kazi ya identification ni chiefs. Unajua, kama wazazi ama parent, ukipata mtoto, ile kikao ya kupeana jina ni kazi yenu kama wazazi. Hata kama uko na mgeni alikuja hiyo night na mkapata mtoto, hatakuwa kwa hiyo kikao, kwa maana kikao ya kupeana jina ni ya wazazi. Sasa rais akasema ile kikao ya kupeana identity, na unajua identity ni jina. Kila mmoja yetu hapa ako na jina yake, na alipewa hiyo jina na mzazi. Sasa ile identity ya kuwa Mkenya, ya kupeana jina ya kuwa Mkenya ni nyinyi. So you are the parents. Nyinyi ndio wazazi ya nchi yetu ya kupeana identity, na rais mwenyewe aliona nyinyi ndio mnatosha kufanya hiyo. Unajua, niliambia nyinyi, mimi ni mwalimu. Nini ingekuwa ngumu kupea walimu hiyo kazi? Na unajua walimu tuko wengi, tuko mpaka kwa primary school, huko kwa ECD yote tuko, lakini waliona mtu ile anaweza kufanya hii kazi ni chief.